Hey, your mama love you. Azee, yani mtoto mzuri kweli wewe, mtoto umeumbika kabisa. Sijui unanawia kwa mafuta ya kolie wewe. Yani mtoto unaonekana mzuri kweli wewe. Yani nimefanya kazi hapa muda mrefu sana kwenye hii kampuni, nimefanya kazi muda mrefu sana hapa kituoni, lakini sijawahi kukutana na mwanamke mzuri kama wewe. Dadangu umekuja hapa una matatizo gani? Yani una shida gani? Yani imekuleta hapa?
Amna bwana Afande Kipala, amna, usiseme hivyo, mimi sio mzuri hivyo bwana. Unanifanya mimi mwenzio naona aibu hapa. Yaani umenifanya nipoteze confidence hata ya kukuangalia wewe jamani. Usiongee hivyo, usiongee kabisa hivyo mbele yangu. Mi nimekuja hapa na shida, nimekuja kumcheki eti rafiki yangu. Nimekuja kumcheki kipenzi changu jamani. Anaitwa Kizibo. Nasikia amekamatwa kwa kesi, sijui ameingia kwenye baa za watu huko, amekunywa hapo ameshindwa kulipia bili. Mi nimekuja kwa lengo la kumtolea zamana jamani, kama inawezekana.
Mtume, kweli mapenzi upofu. Leo ndo nimeamini kweli mapenzi upofu. Yani unashindwa kunipenda mimi handsome boy kabisa hapa, kichwa changu kimenyoka kabisa, na kazi ya maana hapa, nipo ofisini muda wote nimetulia, napiga viyoyozi, AC nzuri. Unampenda mwendawazimu kama yule? Yani kweli kweli hadi mwendawazimu nao hawakosi watu. Kweli Mwenyezi Mungu hajawahi kukosea katika hilo. Wewe dadangu, imekuwaje umpende mwanaume kama yule? Hana lolote, yupo yupo yule. Ameshindwa kulipia hela ya baa kule, amekamatwa hadi ameletwa hapa. Alafu nafikiri ataweza kukumudu mtoto mzuri kama wewe? Hebu angalia na wanaume kutembea nao bwana. Mimi hapa naweza nikakufaa kabisa, tukaishi vizuri, maisha yakaenda. Mimi naweza nikakuhudumia kabisa wewe mtoto mzuri.
Yaani sio kwa kichwa hiko kama ngozi ya tako. Mimi nitembee na wewe mwendawazimu kabisa. Mashavu yamekuja kama unapuliza moto. Mimi wa nini wewe? Nitakupeleka wapi wewe? Upo upo tu, umevaa gwanda kama umevaa sijui nini. Upo upo tu hapa, mimi sikutaki wewe. Mimi nimekuja hapa, nimekwambia nimekuja kumtoa mwanaume wangu, nimekuja kumtolea zamana, nawe unaniingizia soga soga zako. Mimi sikutaki kwa kidonge hiko. Mimi sikutaki. Una kichwa kama kikombe sijui cha nini niseme. Maana wewe nimekwambia sikutaki, hebu achana na mimi. Mimi nimekuja kufuata mambo mengine na unaingizia mambo yako. Wewe vipi bwana wewe? Hebu nitolee mashavu yako hayo kama unapuliza moto.
Kwani jamani mimi na mashavu makubwa kwani? Kwa nini kila mtu anayeniongelea mimi lazima aongelee mashavu yangu, aongelee kichwa changu? Kwani mashavu yangu yana makosa gani jamani? Mimi ndo nilivyoumbwa hivi, ndo nilivyo. Kwa nini mimi nikiwa wote nayemfuata lazima aongelee masuala ya mashavu yangu? Sijui na mashavu kama napuliza moto, na mashavu sijui kama maputo. Hebu jamani muyaache mashavu yangu jamani. Kwani yamewakosea nini jamani? Mimi nimeingizia swaga kama mtoto wa kiume hapa, mtoto mzuri kama wewe. Unatembeaje na mwanaume kama yule wewe? Mwanaume ana hili wala ana hili wala lile, yupo yupo tu. Alafu nataka umfuate mwanaume wa ajabu kama yule. Alafu kingine nikupe taarifa usichokijua. Mjomba wake juzi kaja hapa, amekuja kwa mambo kama yako wewe, amehitaji kumtolea zamana hapa, amegoma, amesema hawezi kutoka huko, amesema sijui anahitaji baga, sijui nini, hawezi kutoka jela amesema. Kwa hiyo hata wewe mwenyewe kama unahitaji kwenda kumtoa inabidi ukamshauri huko, ukamwombe ruhusa ya kutaka kumtolea zamana, akikubali utakuja kumtolea, lakini tofauti na hivyo huwezi ukamtoa hapa.
Yaani wanasema mapenzi upofu, lakini kwako nimeona. Sio kwa kidonge hiko kama mgongo wa mbilikimo. Mimi nikufuate wewe ili iweje? Yaani utafute wazee wenzio, sio uje utembee na mimi. Bora nimfuate mwanaume wangu asiyekuwa na chochote, lakini atanilizisha. Lakini sio nitembee na mwanaume kama wewe. Mpaka ifanye kupepelewa na mashine ya umeme ndio ifanye kusema. Ya nini mimi? Sitaki kabisa. Na utakapoiona sura hii popote, naona usiniletee mazoea kabisa. Ndio nakwambia hivyo. Muone, sitaki mazoea na maafande. Muone, sitaki kabisa, ukome.